Panzu Mo.
Nitaisha mtoto mzuri, mtoto wa 2000. Bwana, niko na issue.
Niambie.
Nafikiri jana tulizungumzia kuhusu yule mbaba, niseme ni mbaba, baba kutoka kule Guinea Bissau.
Yeah. Unazungumzia Engonga, amewagonga sana huyo.
Alivunja, aligonga na si mayai. Anyways, yeah, alivunja rekodi ya kulala na wanawake zaidi ya 400.
Ehe. Okay.
Okay. Na jana katika pitepite zangu za kimitandao pia kuna mama alituwakilisha.
Yep.
Nafikiri anatoka nchi ya Botswana kama sijakosea.
Yep.
Kuna mama alituwakilisha kule nchi ya Botswana, na kutuwakilisha kwake ni kwamba na yeye pia sasa ameweza kulala na wanaume zaidi ya 100.
Okay. Mm.
Ehe. Na sababu yake yeye kulala na wanaume zaidi ya 100 ni kwamba ako na cheo kikubwa katika bank moja kubwa katika nchi ya Botswana.
Hey. Yeah.
Kwa hivyo kuna wale ambao sasa hivi hali ni ngumu, mtu anataka kazi kutoka kwake.
Yep.
Sasa kabla kupatie kazi, anakuambia kama unataka kazi, nikupatie kazi ndio upate kazi.
Mhm. Mm. Mm. Lazima uiname.
Ehe, nikupatie kazi ndio upate kazi. Maisha magumu.
Eh.
Basi wa baba hali ni ngumu sasa, ni ile ofa rahisi kwa wanaume, wanaona hiyo ofa ni rahisi.
Yeah.
Lakini cha ajabu ni kwamba sasa hivi wanaume wamelalamika kwamba huyu mama amekuwa akiwatumia kingono sana, na zile ahadi ambazo amekuwa ameweza kuahidi hajazifanikisha.
Yeah. Wanaume wanatumika pia.
Ewe, wanaume
Hey. Hii mpya hii.
Botswana.
Hii ni mpya sasa.
Kwa hivyo sasa kuna watu ambao wamekuja juu sana wanalalamika kwamba baada ya ile kazi hawakupata kazi.
Okay.
Wanalalamika kwamba mama ameweza kututumia lakini hajatupatia ile kazi ambayo alikuwa ametuahidi.
Mm. Mm. Pengine hawakuperform.
Wanaume 100 katika 100 basi kuna moja hata hakupa.
Hao ambao hawakupata kazi. Pengine hawakuperform to the expectation.
Kuna watu, kuna hao wenye wao wenye walipatiwa hiyo kazi na hawakupata kazi. Karibu wote hawakupata kazi.
Mm.
Wamekuwa wakilaghaiwa. Kwa hivyo kuna mama naye alisema hapana. Sisi what a man can do a woman can do better. Akaona sasa na mimi wa mama nisiwaangushe hii sekta hii, na mimi nifanyeje, niwawakilishe.
Okay.
Kule nchi ni Botswana. Ni mama ambaye anafanya kazi katika bank.
Okay.
Akawaahidi wanaume wa watu kazi lakini ile kazi hawakupata.
Mm. Sijui kwa nini wanawake mnapenda kukimbizana na vitu ambavyo wanaume wanapenda kuvifanya.
Kukimbizana na kukimbizana na nini sasa?
Si tumepata juzi juzi tumepiga story ya Engonga hapa kugonga wanawake. Kuna wanawake 400 ambao unazungumzia. Lakini ukiangalia katika hiyo idadi na hiyo namba kwamba ukizingatia kwamba ni mtoto wa kike inakuwa hai make sense.
Sasa wewe mwanaume unalalamika nini na huyo? Hiyo ni ofa umepatiwa.
Mm.
Sawa. Hata kama ile kazi nyingine hukupata, kisi kazi nyingine umepewa. Si ufurahi, unalalamika lalamika nini sasa?
Mm. Unajuaje kama mtu alikuwa anafurahia kuifanya ama alikuwa anaifanya kwa sababu apate kazi?
Alilazimishwa, alivutwa, aliwekewa kitu kwa, aliwekewa mchele.
Ah. Aha.
Si ni akili yake timamu kwamba mimi kabla nikupatie kazi, na ukiangalia labda ni mama ambaye uwezo wake wa kukupatia kazi, yani yeye akisema huyu mpatieni barua ya kazi, unapatiwa kazi ya barua.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ulikuwa kazi yako ni hiyo tu, ufanye kazi upate kazi.
Mm.
Lakini hata kama ile kazi nyingine hukupata, si umepata hii kazi nyingine, si ushukuru.
Ah, mimi sikubaliani na wewe kabisa. Lakini wacha tupige pia story ambayo hiyo inahusiana na hiyo kabisa. Sababu nadhani ile juma ambalo limesha tumeizungumzia sana story ya Engonga ambaye ni mkurugenzi, alikuwa mkurugenzi wa masuala ya fedha kule Guinea. Na baada ya kufikishwa mahakamani, aliweza kuachiliwa kwa sababu wapo watu ambao walikuwa wanamtetea na kusema kwamba hawezi kuachiliwa kwa sababu mke wake pia alikuwa anahusika na masuala kama yale ya kutembea na wanaume wengine, na sio kutembea tu, kujirekodi pia wakati wa swala lile la mambo magumu magumu yale ambayo siwezi kuyataja. So ni kwamba sijui ni kwa nini, lakini watu wenye hela ndio wanafanya vitu kama hivi. Ukizingatia wewe umezungumzia mtu ambaye ni bank manager na huyu ni mkurugenzi.
Ana cheo, ana cheo fulani katika
So ni watu ambao wana hela ndio wanafanya vitu kama hivi. So wewe unazungumziaje swala la yeye kuachiliwa? Kwa sababu mimi naona ni sawa, wacha aachiliwe kwa sababu kama mke wake alikuwa anafanya, kwa nini yeye asifanye? Mimi naona tu aachiliwe.
Kwa hiyo unasema ni sawa.
Yeah. Na tetesi zinasema kwamba yeye ameshaachiliwa. Yeah, na watu wengi sana wamelizungumzia lile swala sana sababu limegonga vichwa vya habari na kusema kwamba si vyema yeye kuachiliwa, maana ameharibu CV ya kule Guinea. Ni kitu ambacho kimetrend all over the world. Na kusema ukweli amefanya vibaya, lakini naweza kumtetea kwa sababu ukizingatia kwamba mke wake pia alikuwa kwenye sakata mpango mzima ya kutrendisha video za kwake pia za akifanya ngono na wanaume wengine ambao amekuwa na mahusiano nao.
Mimi kuachiliwa kwake, kwa jamaa arudi ndani.
Arudi ndani.
Arudi ndani si kwa sababu kwamba ati alirekod wale wanawake, but arudi ndani kwa sababu alikuwa na cheo kikubwa katika serikali ya Guinea Bissau, uelewa, na ile nchi ni kubwa kuliko yeye.
Yeah.
Mimi misingi yangu kwamba arudishwe ndani kwa sababu amedhalilisha nchi ya Guinea Bissau. Sasa hivi amechafua jina la Guinea Bissau. Mimi hata saizi mwanaume akini inbox kutoka Guinea Bissau anakula block. Asitaki.
Na ile ni kosa kubwa kuliko kuwa.
Kuwa ni mambo mengine. Lakini mimi nazungumzia huyu jamaa.
Mimi naona aachiliwe.
Mimi kwa sababu gani mimi nasema afungwe? Si kwa sababu ati ya kurekod. Kurekod kwa sababu alikuwa ni maelewano yake yeye na wale wanawake wake.
Yeah.
Lakini mimi kwa sababu nataka arudi ndani kwa sababu gani? Ameharibu jina la taifa.
Wale wanawake walikuwa wanarekodiwa wakitaka, si kwamba walikuwa hawataki.
Ndio nasema misingi yangu kwamba arudishwe ndani si kwa sababu ati ya kurekod. Kurekod si wanawake wenyewe walikubali kwamba arekodiwe. Misingi yangu ni kwamba ameharibu jina la taifa. Taifa ni kubwa kuliko huyo Engonga. Wale ukifanya vitu unajua katika maisha kawaida ukifanya vitu usijifikirie wewe mwenyewe, fikiria na ukubwa. Uelewa? Mimi misingi yangu kwamba Engonga arudishwe ndani ni kwa sababu aliharibu jina la Guinea Bissau. Sasa hivi hata rais wa Guinea Bissau ana sura gani ya kusimama mbele ya nchi ya wananchi ya marais wengine?
Yeah.
Akiwa kama jina limeshachafuliwa kwamba kumbe nchini mwako. Alafu ukizingatia kwamba sidhani kama ingekuwa ni issue kubwa kama ingekuwa ni raia tu wa kawaida mwenye amefanya, kwa sababu hana jina, hana cheo chochote katika serikali ama cheo chochote katika nchi.
Yep.
Lakini sasa ni mtu ambaye anaheshimika. Kuna watu ambao wanakaa na wao, watu wakubwa wenye wamekaa nao mikutano akasikilizwa akawa wanaongea points zamani. Lakini sasa mtu wewe mtu mzima na akili zako, baba mwenye umeoa, labda pia uko na watoto, ulifikiria wale watoto watasikiaje? Haiwezi kuwa mtoto wa Engonga ana uso gani kutoka katika nchi ya Guinea Bissau?
Mimi kwa maoni yangu mimi naona apewe chance nyingine ya kurekebisha.
Ya kufanya nini? Arekebishe nini?
Vile vitu ambavyo amevifanya ni sawa, vishapita. Hakuna kosa ambalo haliwezi kusameheka dunia hii.
Najua, lakini sasa hata kama kuna kosa ambalo haliwezi kusameheka bwana, kuna vitu ambavyo unapofanya ufikirie na watu wengine. Engonga angelala na wanawake wawili isingekuwa shida, lakini wanawake zaidi ya 300. Hiyo ni amevunja record baba. Hiyo amevunja record.
Na huyo mwanamke ambaye unamzungumzia ambaye ametembea na wanaume 100, wewe unaona achukuliwe hatua gani?
Si wanaume wenyewe mna njaa zenu, wanaume mna shida, wanaume mna njaa.
Pia huyo ameharibu CV ya hiyo bank ambayo anayowakilisha.
Haina lakini sasa si wanaume walikuwa mnataka kazi. Kwa sababu kiini cha kwamba Engonga alale na wanawake bado hakijajulikana. Alikuwa anataka kupatia tu kazi. Huyu mama alikuwa anafanyia watu favor.
Ni pesa. Mimi nimekuambia kila kitu ni pesa hii.
Sasa mimi kwa mwanamke mimi haina shida, wacha yeye alikuwa anatafutia nyinyi riziki. Labda pia kwa sababu mtu hakuperform ndio maana kazi hamjapata. Alafu mnakuja mitandaoni mnatulialia, au sijui mimi sijapata. Huku perform.
Okay.
Kama huku perform tafuta mahali utulie. Wacha kuna mwingine akija akiperform huenda akapata hiyo nafasi. Lakini hii dunia kuna vitu ambavyo pesa imefanya watu wafanye vitu ambavyo ni vya ajabu.
Kabisa.
Yani pesa imefanya watu wanafanya vitu ambavyo haviwezi zungumzika katika maisha ya halisi ya sasa hivi. Kwa sababu yani na mimi nasema tu, mtu unapofanya kitu jaribu kufikiria na wale watu ambao wamekuzunguka watahisi vipi. Familia yako, labda una watoto, watoto wako sasa unaweka katika picha gani? Watoto wako labda wanasoma shule fulani ambayo inajulikana na wanajulikana kwamba hawa ni watoto wa Peter.
Yep.
Wale watoto wakifika shule wanaanzaje? Baba yenu mama yenu ameonekana katika mitandao ya kijamii anafanya mambo ABCD. Kwa hiyo kabla ufanye vitu fikiria na wale ambao wako karibu na wewe, ama wale watu ambao wanakuheshimu, watu ambao wanakupenda, umeweka katika mazingira gani kabla ufanye yani kile ambacho unafanya kwa sababu ya jina pesa.
Okay. Yote hayo utaongea, lakini mimi nabaki kwenye msimamo wangu kwamba yule mwanaume ambaye mnasema sijui amegonga wanawake 400, mimi naona tu asamehewe na apewe chance nyingine ya kujirekebisha, kwa sababu apewe chance nyingine, si ya kuomba msamaha na kujirekebisha.
Kwamba Chance ya nini? Chance ya nini? Chance ni ya nini? Msamaha. Mimi nasema angekuwa amelala na wanawake wawili ingeeleweka, lakini wanawake zaidi ya 300. Wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Unajua kuna kosa ambalo unasameheka, lakini kuna kosa lingine linakuwa kama ni kusudi. Huyu Engonga kazi zake ni kusudi, ni sifa. Alikuwa anatafuta sifa ambazo sasa hizo sifa amezipata, lakini kwa upande fulani zimemuumiza.
Okay, sisemi kitu pale. So wewe unasema kwa hivyo yeye arudi ndani.
Arudi ndani tena, akirudi akae huko huko kabisa. Akae huko mpaka yani asauliwe.
Bahati mbaya, lakini hatutafuata maneno yako kwa sababu kwa sasa yupo nje.
Yuko nje, lakini kuna vitu ambavyo mtu anaweza kuwa uko nje lakini kukarudishwa mswada fulani kule ndani ukarudi ndani. Hakuna kitu ambacho hakiwezekani katika dunia hii.
Wale wanawake wa 400 wakiamua tuungane, sisi tunataka ujamaa rudi ndani. Bora tu wawe na hoja za msingi, wanaweza rudishwa ndani.
Tatizo ni kwamba wale wanawake walikuwa wamekuwa willing kufanya lile jambo.
Hakuna linaloshindikana. Mimi bado na imani kwamba hakuna linaloshindikana.
Wewe ungekuwa hapo ndani hata sijui ingekuwaje, sisemi kitu. Twende nalo.
Ingejinyonga.